Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako, na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi Jumanne leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yajivunia Royal Tour, yasema Samia ametekeleza ilani, milioni 3.5 washuhudia uzinduzi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika soko EAC la karibia ukubwa wa EU, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Samia ataka vijana wachangamkie tehama, habari ni katika ukurasa wa 18. Padri aliyekutwa amekufa kuzikwa Pugu, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika CAG yataja chanzo kesi kuchelewa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ikiwa leo ni toleo la Afrika Mashariki. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni hatari nyingine vyuoni, dawa za vidonda vya tumbo kusafisha kizazi zageuka maarufu kwa utoaji mimba, wataalamu serikalini wakiri kuzifahamu, waonya kuhusu madhara zinapotumika isivyo. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ajali ya pikipiki zatafuna mabilioni sekta ya afya, habari ni katika ukurasa wa 18 na ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe, Chadema ni msingi kurudiwa, habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili, huku gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika kazi iendelee, habari hii ikipambwa na picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, huku gazeti hili pia likiandika polisi da wazuia ndoa ya mwanafunzi, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dar es Salaam, mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 15 kutoka shule ya sekondari Chamazi amenusurika kuolewa baada ya serikali kuingilia kati, huku mume mtarajiwa Maulid Athumani na shehe wakikamatwa na jeshi hilo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ACT yajitosa kilio wamiliki wa magari ni yale ya kibiashara kutoa siku 5 kuhakikisha wanaongezewa nauli, waishauri serikali kuchukua hatua za dharura kuhakikisha huduma hazisimami. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika kikongwe wa miaka 90 auawa kikatili, habari ni katika ukurasa wa 4. Miradi mikubwa jimboni ya mkuu na Profesa Ndalichako, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika megawati 200 za joto ardhi kuzalishwa kabla ya mwaka 2025, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Majira limeandika Ukraine yaapa kutosalimu amri Mariupol, habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika watoto 846,733 kupatiwa chanjo ya polio Mwanza, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii. Jumanne ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni filamu ya Royal Tour kuifungua Tanzania duniani, watalii kutoka Marekani kumiminika, kuzinduliwa maeneo mengine. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika madini yachimbwa katikati ya hifadhi ya taifa, kampuni yapewa leseni kinyume cha sheria. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili.
Mamba waua watu 6 Mto Ruvu, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe limeandika watatu kortini baada ya miaka 20 kwa tuhuma za mauaji, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba ngumu Korando South, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzinduzi Royal Tour, Rais Samia aweka historia ya Marekani, afungua neema katika utalii uwekezaji, dunia yashuhudia vivutio vya Tanzania, mawaziri bara Zanzibar wavunja ukimya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Hali si shwari KKKT Mbeya, jeshi la polisi lawakamata viongozi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia, vijana changamkieni fursa kwenye tehama, habari ni katika ukurasa wa 8. Chadema yashindwa kulipa bilioni 28.3, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali wa Tanzania tujitokeze kwenye sensa, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Tanzania Leo pia limeandika shaka wa Tanzania nje ya nchi tumuunge mkono Rais Samia, CCM yapongeza uzinduzi wa Royal Tour Marekani. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na katika michezo gazeti hili limeandika ni Liverpool au Manchester United leo EPL, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako dunia nzima, habari ni Tanzania. Uzinduzi wa makala ya Tanzania ya The Royal Tour jijini New York, mjadala kila pande duniani, fursa na vivutio vilivyopo nchini vyastaajabisha wengi, waweka miadi na kuja kujionea na kuwekeza. Baada ya New York Alhamisi tarehe 21 April 2022 ni zamu ya jiji la Los Angeles. CCM yampongeza Rais Samia kwa kutekeleza kwa vitendo ilani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia awataka vijana kuchangamkia fursa za tehama, habari katika ukurasa wa 4. Mitihani ya kitaifa kusahihishwa kidigitali 2025, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari Jumanne hii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga tizi la ubingwa au chofei ya Kuba waamsha mzuka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Namungo, ligi kuu bara, Aprili 23 saa 1 kamili usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili pia limeandika Simba waapa, kocha Moroka awapa mbinu kuiteka Soweto, vigogo mapema tu Sauzi kumaliza kazi kibabe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Jumapili tarehe 24 April mwaka 2022 saa 1 kamili usiku kwa Madiba. VAR ya Morrison yachambuliwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika show show ni Manchester United dhidi ya Liverpool, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia EPL kesho Jumatano ni Chelsea dhidi ya Arsenal, mchezo utapigwa saa 3 na dakika 45 usiku Stamford Bridge. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele baada ya ushindi mabosi Simba wakutana Fasta Da, mikakati ya kuiua Orlando Pirates kwao yakamilika, mastaa waje Pisa lazima wacheze nusu fainali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club Bigirimana imeisha hiyo, kikao cha siku mbili na Engineer Hersi chamaliza kazi. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Nabi Ajifungia dakika 90 kumsoma Sako. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yaifunika Simba Sports Club, kiungo wa kazi Simba Sports Club aiwahi Orlando. Lakini pia gazeti hili limeandika Liverpool vs Manchester United, Star Man United aipa ushindi Liverpool. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti hili linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumanne ya April 19 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.